Tuachane na masiasa za kanjanja, uongo uongo, tunadanganywa kila siku, tunadanganywa, tutafanyiwa hiki, tutafanyiwa hiki. Tuachane na uongo uongo, ni wakati tumechoka sisi masuala ya kudanganywa, uongo mtupu, tunadanganywa mchana, kitafanyika hiki, kitafanyika hiki, kitafanyika hiki, hakifanyiki. Kaka, hii ndio njia sahihi ya kuisaidia Simba. Tununue jezi, Simba ipate mchezaji tunamtaka, walau Selemani, walau Faisali atue Simba, atusaidie. La sivyo msimu huu mgumu. Simba msikia tajiri wao alivyotamba leo. Ashikashika Simba pale aliambia, hawa Simba bana tumezoea kuwachezea tunavyotaka, wana maneno mengi, hamna kitu.
Tumezoea kuwachezea.
Yanga bingwa. Kaka, inawezekana kweli Yanga kawa bingwa kwa staili? Inawezekana kwa sababu viongozi wetu wamesababisha yote haya. Sisi leo mwenyekiti wa bodi anatuambia nini? Unaelewa vizuri? Ingawa tumeumia sana, lakini hatupaswi kuwa na mioyo migumu kama chuma. Tuipambanie Simba yetu. Na huu ndio wakati sasa tumemwambia mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu afanye anavyoweza, katiba mpya ianze kufanya kazi ili tuepukane hizi kanjanja kanjanja.
Hizi kanjanja kanjanja ni shida hii katiba hii.
Ni shida kwa sababu katiba iliyopo haifanyi kazi. Mwenyekiti Murtaza Mangungu na viongozi wetu na watu wake hawana hatia kwenye hili kwa sababu hawahusiki na usajili. Hawahusiki hata kidogo, na asiwepo mwana Simba hata mmoja kumnyoshea mkono mwenyekiti Mangungu. Hahusiki. Ndio ya kesho. Ndio ya kesho. Nyinyi mmesikiliza hotuba ya juzi kwenye Simba Day. Mlielewa nini? Wenzetu. Mlielewa nini? Hadithi ni zile zile. Ahadi ni zile zile. Kuna kipya?
Wanasema kuna wataalamu watatoka Stuttgart bana.
Kaka, kaka.
Wataalamu watatoka Stuttgart.
Kaka niache kaka. Kaka niache kaka. Kaka niache.
Bunju pale patajengwa kiwanja kikubwa kama senta ya mazoezi.
Kaka, tumeshaidiwa sana. Jimu itajengwa Bunju, uwanja utajengwa Bunju, sijui nini, uongo mtupu. Leo mwaka ngapi tutaidiwa? Uongo. Mimi sipendi uongo, mimi ni mkweli. Simsemi mtu vibaya. Na mimi sibezi jitihada za watu ambazo wamesha kufanya. Hatukatai kuna watu wametusaidia mpaka hapa tulipo. Lakini hao watu sasa hivi they have nothing to offer kwenye klabu. Wanakaa pembeni. Si unaelewa vizuri? Of course wali play part yao, wakasaidia klabu kufika hapa, lakini sasa hivi they have nothing to offer, wakae pembeni. Simba iende mbele. Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote na Simba sio ya mtu. Wakae pembeni.
Simba ya wanachama.
Simba ni timu ya wanachama. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Simba ni ya mtu. Simba ni wanachama, na Dr. Samia rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atusaidie kwa hili. Katiba yetu mbona haifanyi kazi? Tunataka katiba yetu ianze kufanya kazi. Kwa nini katiba imetoka toka mwezi wa 11, mkutano mkuu wa mwisho ambao mimi pia nilihudhuria, maboresho ya katiba pale kule ukumbi wa Diamond Jubilee, Rais, waziri Mheshimiwa Makonda akatoa tamko lake, msajili mbona umalizi issue ya transformation ya Simba?
Na juzi Mona alizungumza.
Waziri akamwelekeza msajili, msajili akalimaliza. Katiba imekuja imekamilika, imeondoa neno mwekezaji, imeweka wawekezaji. Kwa nini katiba ile tangu kabidhiwe Simba haifanyi kazi? Ndio swali yangu mimi. Tunaomba serikali itusaidie. Wana Simba tunateseka, tuna wakati mgumu, tuna mwaka wa 5 hujapata ubingwa. Rais Dr. Samia tusaidie, waziri wa michezo tusaidie, ingilia kati, katiba yetu ya Simba ifanye kazi ili Mangungu apewe full mandate ya kuongoza Simba, aunde safu ya viongozi wazuri, tutafute wawekezaji wengine wa kusaidia klabu ya Simba. Sio uwekezaji huo ujanja ujanja, hatuwezi kufika. Uongo asubuhi mtupu.